Kama upendo wa dhati ndio huu, basi sina budi kukuoa.
Ni aina gani ya utani unajaribu kunitania?
Huu sio utani Nifa, namaanisha nahitaji kukuoa.
Kuna muda nawaza huenda sina bahati au nyota yangu imeota kutu, ndo maana huwaga sipendwi. Aya,
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Fuatilia mila na desturi za kwenu zinazotumika kuweza kutoa mahali, kisha naomba unifahamishe.
Nimekuelewa. Siamini kwa kweli.
Usijisi kama uko ndotoni. Huu ni uhalisia.
changanya akili, ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye. Aya, aya. Kuna muda nawaza huenda sina bahati au nyota yangu imeota kutu.
Mambo
Poa, vipi?
poa.
Mzima. Unaonekana mwenye furaha iliyotamalaki mno. Kuna nini?
Kweli ni furaha, ni kama ndoto hivi.
Hebu acha kuzurura kiakili. Funguka.
Shemeji yako Twizy anataka kunioa.
We. Hongera sana rafiki yangu. Hiyo ni hatua nzuri kwa kila binti anayejitambua.
Wewe unadhani Twizy ni mume sahihi kwangu?
Hilo swali mimi ndo napaswa nikuulize. Ndoa sio kitu rahisi rafiki yangu. Inabidi uwe na majibu yaliyonyooka kwenye kila swali.
Nahitaji msaada wako rafiki yangu. Nataka kujua uaminifu wake kwangu na ni jinsi gani anaweza kuzizuia hisia zake kwa wanawake wengine.
Unaniacha njia panda? Msaada gani unataka kwangu? Eh, halo. Sasa hivi? Aya, sawa, nakuja. Subiri basi, kuna sehemu naenda afu baadaye tutaongea. Narudi sasa hivi.
Okay, sawa. Kwa hiyo.
Mambo?
Fresh popo.
Poa.
Shem lake mrembo wa mtaa, mambo vipi?
Poa. Ila umeniboa sana.
Nini tatizo shemu wangu?
Yaani bado unazidi kunikera. Niite Mai kama huwezi kuniita mpenzi.
Mbona kama umekuja na mada mpya leo?
Kwako ni mada mpya, ila kwangu mimi ni ya muda mrefu sana. Nachukia kila ukiniita Shem. Kwani mimi nina kasoro gani mpaka niitwe Shem jamani?
Sasa tatizo liko wapi jamani?
Wewe huoni tatizo hapo? Yaani nifurahie harufu ya tunda anayokula mtu mwingine? Labda nitakuwa kichaa.
Ina maana haufahamu kama mimi natoka na rafiki yako Nifa?
Huko kujua kuwa unatoka na rafiki yangu ambaye ni Nifa ndio kitu kinachoniumiza sana. Yaani ni bora nisingejua unatoka na nani. Ningejifariji ipo siku ungekuwa wangu, hata kama ni kwa siri. Nitakuja kuchukua flash baadaye. Niwekee movie.
Aya, aya. Kuna muda nawaza huenda sina bahati au nyota yangu imeota kutu, ndo maana huwaga sipendwi. Aya, kuna muda natamani sana nami nipendwe kama wengine, ila naempenda sana naye anawaza pengine. Napata shida kilio kilio, naye mpenda hanipendi. Ah, oh, na nateseka, oh, na ananichanganya akili, ni yeye tu, ni yeye.
Yaani kazi ulionipa ni ngumu sana rafiki yangu. Yaani mpaka natamani nijiuzuru kabla ya kufikia uzeeni, bila hata kujali hayo mafao yenyewe.
Hata maisha tulionayo ni magumu sana. Hii inatufundisha kuwa njia yote ngumu ndio njia rahisi ya mafanikio. Nakutegemea sana Mai.
Nakuelewa Nifa, ila sijawahi kufanya maigizo, lakini kwa hii ni sanaa tosha.
Unaweza mama yangu, jikaze.
Anapiga.
Pokea sasa.
Hii sasa niongee naye nini?
Pokea. Unapaswa kuongea naye ndani ya mada husika.
Halo, mfalme wa moyo wangu.
Naona umeamua kuzichezesha danadana akili zangu misila zumpukuku, sio?
Hivyo ndivyo alivyo walimwengu. Hawajali kuhusu maumivu ya moyo wangu. Sema sababu ya kunipigia usiku huu.
Kifupi ni kwamba umeniacha njia panda na kunibebesha mzigo mzito ndani ya akili yangu.
Ona sasa, leo moja tu umejikuta umebeba mzigo mzito sana. Je, kuhusu mimi, unajua nimeubeba huo mzigo kwa muda gani?
Ushafikiria hatima ya matokeo yako dhidi yangu mimi na wewe endapo Nifa atajua?
Hatuwezi kufanikiwa kwa kujali athari zitakazowakuta wengine. Twiz, faida na hasara za maisha yako ni vya kwako wewe mwenyewe. Fikiria kiume, hujui ni nani aliyemtoa usichana wake Nifa, na kirahisi tu unataka kumwamini.
Aya, aya. Kuna muda nawaza huenda sina bahati, au nyota yangu imeota kutu, ndo maana huwaga sipendwi. Aya, kuna muda natamani sana nami nipendwe kama wengine, ila nayempenda sana naye anawaza pengine. Napata shida
Mbona kama picha la Kihindi hili?
nayempenda hanipendi.
Ananipenda kweli ama?
Oh, na nateseka, oh, na ananichanganya akili.
Lakini ni mrembo sana zaidi ya Nifa wangu. Hello Lemi. Fresh mwanangu, ingawa sio sana. Uko wapi? Okay, nakuja sasa hivi.
Tulia bwana.
Nitulie kitu gani? Nitulie kusikiza utopo lako sio?
Hi, hasa kosa langu mimi hapo nini jamani?
Kazi niliyokupa ni kupima imani na hisia za Twizy ili kujua uaminifu wake kwangu. Mada za kunikandia mimi msichana wangu umetolewa mwanaume mwingine inakuhusu nini?
Hi, mbona povu linakutoka? Usichana wako ulitolewa kwa kubakwa nini?
Mpumbavu wewe. Bado unazidi kutia chumvi kwenye ujinga wako sio?
Wewe tulia bwana. Sasa useme kama ulibakwa.
Habari za upumbavu wako mimi sitaki.
Basi. Basi yaishe.
Vipi? Mbona usiku usiku kaka?
Remi, maji yamezidi unga. Laiti ningesema nilale usiku huu nikafa, Basi ningekufa na siri ambayo unapaswa kuifahamu.
Mbona kama unanitisha Twizy?
Hata mimi naogopa. Mai ananitaka kimapenzi. Nachekesha, si ndio?
Huenda ni ujinga kweli, lakini sio kama unavyofikiria. Maana kila kwenye uzuri kuna ubaya wake na kila kwenye ubaya kuna uzuri wake.
Acha kuzikanganya akili zangu Remi. Laiti kama ningekuwa najua njia, nisingekuja hapo siku huu.
Hata mimi sijui njia ya kupita, maana sijui thamani ya amani ndani ya moyo wako, bali wewe ndiyo mwenye majibu sahihi.
Kila mwanaume lijali hawezi kujikaza kisabuni na kuacha kumpenda binti mzuri kama Mai. Changamoto yangu, Mai ni rafiki wa Nifa.
Hatuwezi kufanikiwa kwa kuangalia athari za watu wengine kaka. Ndiyo maana dunia imeelemewa na biashara nyingi sana haramu, kwa sababu people they don't care about others. Hatuwezi kufanikiwa kwa kumwangalia mtu mwingine. Jiangalie kwanza wewe.
Hatuwezi kufanikiwa kwa kuangalia athari za watu wengine. Unahitaji kunifundisha nini hapo?
Nataka kukukumbusha na sio kukufundisha. Faida na hasara ya kila utendalo ni zao la majuto na furaha maishani mwako. Have a good night bro.
Ke. Wambie si tumeshapenda na ngumu kuachana mpenzi tena, tumechagua na kututenga hawawezi. Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi, usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitamani. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha zangu, na enjoy mapenzi. Na moyo wangu nishamkabidhi, yeye ndo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati ya nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda kwa mahaba, kina cha mapenzi kanizamisha. Yeah. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye.
Aya. Kuna muda nawaza huenda sina bahati au nyota yangu imeota kutu, ndo maana huwaga sipendwi. Aya, kuna muda natamani sana nami nipendwe kama wengine, ila naempenda sana naye anawaza pengine. Napata shida kilio kilio, nayempenda hanipendi. Ah, oh, na nateseka, oh, na ananichanganya akili. Ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye, ni yeye tu, ni yeye. Wambie si tumeshapenda na ngumu kuachana mpenzi tena, tumechagua na kututenga hawawezi. Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi, usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitama. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Ah, nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha zangu, na enjoy mapenzi. Na moyo wangu nishamkabidhi, yeye ndo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati ya nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda kwa mahaba, kina cha mapenzi kanizamisha. Yeah. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Ah, nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana.
Nahisi ushapata majibu ya maswali yako.
Bado haitoshi Mai. Naomba unisaidie kwa mara ya mwisho.
Bado haitoshi? Ina maana unataka hadi tuvunje amri ya sita ndio utosheke, si ndio?
Hapana. Pangeni siku ya kukutana naye kimwili.
Wewe una minyoo nini? Yaani nipange siku nikalale naye? Awe, siwezi.
Kukumbatiana, kubusiana, kufurahi, kucheza ni jambo la kawaida sana kwa mtu na shemeji yake.
Nifa. Mbona sikuelewi? Mbona unataka uniingize kwenye mchezo ambao sijui unachezwaje?
Sina nia mbaya Mai. Nataka kujua upendo wake kwangu.
Ina maana mpaka sasa bado hujajua kama Twizy sio mtu sahihi kwako?
Nielewe basi. Nachotaka Upange siku ya kukutana naye kimwili ili niwafumanie.
Basi. Nyamaza.
Jisikie kama uko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Usiwe na hofu. Jisikie uko nyumbani. Vipi lakini? Vipi ushakula?
Mimi nishakula.
Sema nikuletee chipsi, mishikaki, nyama choma, mayonnaise kwa mbali.
Hapana, usijali, niko sawa.
Vipi? Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Sawa.
Kuna muda nawaza huenda sina bahati au nyota yangu imeota kutu, ndo maana huwaga sipendwi. Aya, kuna muda natamani sana nami nipendwe kama wengine, ila naempenda sana naye anawaza pengine. Napata shida kilio kilio, nayempenda hanipendi. Oh, na nateseka,